Sio kaburi inayochimbwa na kila mtu. Nimekuchoka.
Una vyumba?
Nataka kodi yangu. Nyumba sio kaburi inayochimbwa na kila mtu. Nimekuchoka.
Lipi kosa langu kwako mama? Kama ni pesa unanidai, si nilikwambia nitakutafutia? Mwanadamu,
Usiniletee mahubiri hapa, sio kanisani wala msikitini.
mimi nimemkosea nini Mungu? Mbona kila kukicha majaribu yananiandama anichoki? Maana hata siku moja kashindwa kunipa nafasi ya kuitafuta pesa yake.
Una vyumba? Halo? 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 Shit.
Nini?
Mama, tambua mimi mwenyewe ni binadamu kama nyinyi.
Nataka kodi yangu.
Tunafanyaje sasa? Maana nahitaji chumba kweli.
Huyu dalali ndiyo kila kitu kwa hapa. Kikubwa uvumilivu, najua atanitafuta.
Kuwa na uhakika, maana huko nakokaa kodi yangu inaisha kesho.
Hilo niachie, maana chumba utapata. Ili jambo la usumbufu utaacha lini?
Tutalumbana baadaye. Vyumba vipo. Unataka single, unataka double? Single 20,000, double 50,000, dalali mwezi.
Nataka single, maana niko mwenyewe.
Unalipaje?
Nipa miezi 3.
Inafaa. Okay. Lete pesa. Yaani kuna maji, umeme, choo, jiko, kila kitu. Nini? Tulia. Tulia sasa. Una mpango wa kuhamia lini?
Hata leo, maana kule ninapokaa kodi inaisha kesho.
Mi ngoja nipeleke malipo kwanza, kodi kwa mwenye nyumba, halafu wewe ina maana jioni andika namba yako ya simu hapa, tutafutane, uje ukae kwako. Dakika 0, yaani nipe tano tu, tano za nyongeza. Chumba unapata. Dakika 0 tu hapo nakuja. Nisikilize, anataka kiwanja Mwembeni, Mbondole au Kitonga? Kiwanja kapata. Lakini si ana hela. Aya, dakika nakuja hapo nusu saa nyingi. Hii hapa pesa yako.
Kaa, wapangaji mnakera, jitahidi ujenge kwako.
Naomba ufunguo.
Halo. Hebu dakika sifuri, dakika sifuri, dakika sifuri. Anataka gari. Gari kapata, gari kapata. Anataka Prado, Noah, VXT au Toyota au Takoranyani. Range hiyo ni Takoranyani hilo. Milioni 30. Embu, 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 embu. Yuko wapi? Mama, chumba chako hiki hapa. Yaani choo kipo pale nyuma au bafu liko hapo. Choo kipo kule nyuma, bafu lipo kule. Umeona? Na vile vile hii hapa unaweza kaigeuza ikawa jiko kama ukiona labda unapika pika nyama saa nyingine. Ehe, karibu mama.
We kaka, hebu kuwa na heshima. Chumba changu kiko wapi hapa? Mbona naona hiki kina mtu?
Walikwambia mimi ndo gunji wa magunji. Mimi ndo dalali wa madalali. Kwa hiyo mimi sina akili nikupangishe chumba ambacho kina mtu.
Ndiyo kina mtu. Mbona naona kuna vitu humu, kuna magodoro, kuna majiko. Humu kuna mtu anakaa.
Nisikilize mimi, mimi si ndo dalali nimekupa chumba. Inatakiwa uishi humu humu.
Kwa hiyo naona mimi sina vitu. Mpaka unanipandikizia kwenye vitu vingine huko ndani.
Binadamu mmoja aliyekamilika inatakiwa awe na godoro moja. Wewe ukajiongeza ukawa na magodoro mawili. Ukiongeza godoro la tatu sio mbaya.
Silihitaji hilo godoro, nataka niweke vitu vyangu. Vitoeni vitu vyenu.
Nisikilize, mimi si ndo dalali.
Ndio.
Unaweza kuishi mama. Vitumie vyako hivyo. Au kuna kingine unanidai? Chumba hiki hapa nimeikupa. Au? Halo? Kiwanja Kariakoo? Kipo, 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 kipo. Vipi, posta hapataki? Mama samahani, nilikuwepo. Unafanya makosa makubwa sana. Makosa ambayo ni hatari na hatarishi. Unaponipiga kichwani, unaweza sababisha nikasahau kazi zangu za udalali, nikawasahau wateja, nikasahau viwanja. Sababisha mpaka mimi nikachukuliwa dada kama watu wasiojiweza, kumbe najiweza, ila isipokuwa tatizo ni nini? Wewe hapo unanipiga kichwani. Mama, angalia sehemu nyingine ya kuwa una hukumu hukumu.
Umepata wapi ujasiri wa kuingia kwenye chumba cha mtu?
Tusikilizane, tusije tukaamsha waliolala.
Kama ni pesa yenu, si nimeshawapa. Ni kitu gani unachokidai kwangu?
Haswa huna deni hata mia mbovu iliyotoboka, ila nachokikalili si uniambia kwa singo
Hilo halikuhusu. Shida yako nini?
kwa moto. Mama, sifa yetu sisi madalali wa Mwembeni Kitonga Bondole ni hii moja. Tunapompangisha mpangaji kama wewe, tunamwangalia, tunamtafakari kwamba je, anaendana na mazingira. Kwa mfano, wewe umeingia na vitu vingi, naomba ruksa ya kuingia kwako hapo niweze kuangalia, je, hiki chumba kinakutosha? Kama hakikutoshi nikubadilishie, maana kuna uwezekano wa kukubadilishia, maana umelipa pesa yako. Hiyo ndio sifa yetu kubwa inayosababisha tukawa tunafanya vitu vingi vingi mpaka wanatusikia kwenye mataarifa ya habari kwamba kuna madalali wanaitwa dalali Kapipi kwa moto. Mimi hapa halo, ngoja kwanza, kuna chumba na kikagua hapa niangalie, je, kinamtosha mpangaji au kimtoshi? Ndiyo, nataka tukiongeze ukubwa. Ruksa.
Kama ni hivyo karibu.
Bahati utakuja kuniua na pressure. Wewe mtoto ukoje ukui? Ah, yule ni mchawi yule. Wewe mwana ni mchawi?
Sasa yule nani mama?
Ndio akili yako inapokutuma kama yule ni mchawi. We binti, una shida gani?
Ni aibu mama, ni aibu. Nitaweka wapi sura yangu mimi?
Una shida gani?
Nimebakwa mama.
Nani amefanya ushenzi huo?
Ni dalali.
Dalali? Unatoka wapi wewe?
Mimi mama nimepanga kwenye hichi chumba.
Mbona mimi mwenye nyumba sikujui?
Mimi ni mpangaji wa chumba hiki na nimelipa miezi 3.
Unasemaje?
Na cha ajabu, usiku kanilazimisha tulale pamoja. Ndo kanifanyia unyama kama huu.
Mama, ina maana dalali Kapipi amepangisha chumba alichopanga yeye?
Yaani analeta mpangaji anampangisha kwenye nyumba yangu bila mimi mwenye nyumba kujua, alafu anafanya unyama wa namna hii. Hii ni laana. Kuanzia leo simtaki kwenye nyumba yangu. Serikali tusaidieni hawa madalali. Bahati, nenda kalete kufuli na ufunguo. We Bahati, ile kufuli hujaliona?
Naleta mama.
Hebu lete bwana.
Mama, vyombo vyangu je?
Mtafute dalali wako aliyekupangisha. Madalali wote wanatambulika serikalini. Dalali wako ana kitambulisho? Hatambuliki serikalini. Kwa hiyo mfuate huko mlikopangishana. Mnataka kuniletea kesi mimi hapa nyumbani kwangu?
Nani? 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 Kuna shida gani?
Au unataka kuniharibia simu? Maana hunidai. Unagonga. Ukiingia na mlango.
Kwani wewe dalali? Kuna shida gani?
Shida ipo. Haiwezekani unigongee mgongo kama wa deni, yani mgongo wa jela.
Sasa sikiliza nikwambie. Ukinikubali mimi, humu ndani unakaa bure. Kodi hulipi, hakuna atakaye kudai. Hakuna atakaye kusumbua. Sasa basi, ruhusa kwako wewe. Unikubali au vipi?
Mjinga mkubwa. Chizi. Unataka kunifanya Mario. Mateso mnaonipa wewe na mama yako hayatoshi. Unipe na wadudu. Eh? Una kipimo cha HIV?
Twende kupima.
Kama tumeoana.
Ndio itafahamika hapo.
Una kingine?
Sina.
Endapo ukiendelea kunisumbua utanielewa upande wangu wa pili. Mjinga mkubwa. Malaya kahaba.
Hivi una akili timamu kweli wewe mtoto wewe? Yaani mimi nikupangishe chumba changu alafu na wewe umpangishe mtu mwingine. Hivi una akili timamu kabisa? Eh? Una akili wewe kweli? Alafu bado usitoshe ukamfanyia kitendo cha kinyama namna ile. Sasa nataka chumba changu. Uje utoe vyombo vyako. Sivyo sheria itachukua mkondo wake.
Naona mama unanitafuta kabisa, unanitafuta tena la rohoni, la kumoyo, la kumtima, la kubongo, kwa sababu kodi yako miezi mitatu nimekupa, bado haitoshi, unaniandama wewe na mwanao. Huoni kama unanivunjia heshima, unanivunjia adabu? Nifanye nini? Nikupe nini? Unataka nini kwangu mimi? Eh?
Unasemaje wewe?
Unataka nini kwangu mimi? Kwa sababu kama ni pesa nimekupa, kwa nini tunafuatana mama?
Hivi una akili timamu kweli wewe? Yaani uje umbake mtu kwenye nyumba yangu mimi?
Nyumba umenipangisha mimi. Anayepaswa kuingia pale anayemjua ni mimi, na anayepaswa kutoka pale anayemjua ni mimi. Kwa sababu kile chumba kina mlango huu mmoja wa kutoka na kuingia, ufunguo ninao mimi.
Sikutaki. Njoo utoe vyombo vyako, sivyo utavikuta nimevitupa nje.
Hunitaki, lakini mwanao ananitaka.
Unasemaje wewe? Wewe baba, usinitafutie kesi wewe.
Wewe mama wewe. Ehe, afadhali nimekutana na wewe. Ehe. Kisa cha kunitembeza uchi wewe na huyo dalali mwenzio tapeli mkubwa wewe. Ni nini?
Vipi shoga, ulikotoka kuna usalama kweli?
Usalama utoke wapi? Nataka hela yangu kwanza.
Shoga.
Hivi una ushoga na mimi nakuuliza? Nataka hela yangu.
Naua.
Nataka hela yangu.
Mimi ndo dalali.
Nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Mimi ndo dalali nakwambia.
Nataka hela yangu nakwambia. Nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Nataka hela yangu nimesema. Unipiga, mnanipiga na hela yangu mmekula.
Finali. Funguo nayo mimi. Chagua hili moja. Unikubali mimi ukaingia humo ndani. Ukanikataa ukarudi huko ulikotoka.
Nikwambie mara ngapi sikutaki?
Sikupendi, sikuhitaji. Nielewe, fungua kichwa chako. Mbona unafosi kuingia kwenye tundu lisilo kutosha ingalikuwa sio halali yako?
Kwani wewe kunikubali unaona shida?
Halo? Huyo tushamaliza biashara. 1,500,000. Chukua, lakini hakikisha una 500,000 mkononi. Yaani nikwambie tu ukweli, sikutegemea kama na mambo kama haya.
Bahati! Bahati, ni nini unachokifanya? Umelaniwa na nani? Yaani umekuwa mkubwa wa kunitukana hadharani. Asante, ila jua ubaya wa usiku ni giza. Umedumbukia pabaya. Kapipi, nipiga panapouma, lakini utahama bila kupenda.
Sitaki kuamini katika hilo. Amekubaka na amekupokonya kila kitu. Yeye ni nani? Ana mamlaka gani ya kufanya hivyo? Haiwezekani. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia huo. Nitamfunga.
Mjumbe, naomba unisaidie. Kwa hapa sina chochote cha kutetea uhai wangu.
Hilo halina ubishi. Mimi nitakusaidia, ila utakapofanikiwa. Ngoja. Twende.
Sonia mke wangu. Marafiki. Halo? Nipo Kitonga kidogo. Wewe mke wangu. Hebu njoo, njoo. Nakuja naongea kwanza na familia yangu kwanza. Dakika oh. Ngoja ngoja. Nyumba? Sinza imechukuliwa jana bwana. Mahabuba.
Niambie mama.
Salamu alaikum mke wangu.
Waalaikum salaam.
Karibu tukae mke.
Wewe ni hapa nje?
Au
Leo uingie ndani.
niko busy mke wangu. Nimekuja kwanza kukusalimia. Niangalie je, unapumua au ndio ushaondoka?
Wewe na masiala yako. Mtu anapumua anaongea.
Mzima?
Mzima niambie.
Safi. Niambie mke.
Poa za mjini.
Safi. Sasa kama nilivyokuambia niko busy. Nimekuletea nani? Hela ya mboga hii. Hii hapa.
Umeletea la mboga.
Hela ya mboga.
Kwa leo ukae nyumbani hapa.
Si nikwambia niko busy mke wangu.
Mume wangu, najua wazi mimi ni kipofu. Huenda sifai kuwa karibu yako. Lakini jua nakupenda. Nataka twende wote huko Mbondole.
Mke wangu, hili jambo la wewe kuja Mbondole bado muda wake. Kikubwa zidisha dua, niendelee kupata visenti vya kukuletea wewe ule uishi. Sio kwamba nimekusahau mke wangu, wewe ni mafidavi mahabuba.
Shida sio kula, uwepo wako kwangu ndio furaha yangu. Ninaposikia sauti yako nafarijika.
Mke wangu, hapo ulipo ushanyimwa macho, yani ushakuwa kipofu. Tukikaa pamoja wote tutakuwa vipofu. Nani atamtunza mwenzake? Kwa acha nikapambane na maisha, visenti vingi. Maisha usipochangamka yanakuchangamkia. Sawa eh? Mahabuba, sweet my potato potato. Sawa eh?
Mume wangu, unafikia hatua kuongea maneno hayo?
Aya.
Yaani ulemavu sio tusi. Yaani ulemavu ni ugonjwa wa kawaida kawaida tu ambao. Halo, nimekwambia nakuja. Ah, we. Chanika. Anataka gorofa. Nako. Amesikia mke wangu. Yaani dua zako zinanipa mimi mafanikio ya kwenda chwe chwe chwe. Mpaka sasa hivi mume wako naweza nikapangisha shule, hospitali, misikiti, makanisa napangisha sasa hivi kwa sababu ya dua zako. Sawa mke wangu?
Mume wangu.
Hodi wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Hatukuhitaji wewe. Tunamhitaji mama yako. Kamwite mama yako.
Nenda.
Nenda kamwite mama yako bwana wewe.
Mama unaitwa. Kuna wageni wako.
Huyu tapeli wako yuko wapi?
Sijui.
Hivi wewe unashindwa kujua huyu tapeli wako yuko wapi? Ikiwa wewe uko hapa na wewe ni mwenye nyumba, haliingia akilini. Tunataka tujue huyu tapeli wako yuko wapi.
Mjumbe, kuja kwako wewe hata mimi pia nashukuru. Mpaka sasa hivi sijui yuko wapi. Kwanza nimemchoka kwa tabia zake anazozifanya.
Sasa madamu umesema kwamba hata wewe umemchoka katika nyumba hii, ile kufuli leo tunaivunja.
Kumbe unavunjaje mlango wakati mama huyu fungua nayo? Yeye huyu ndo amenifukuza mimi, akanifungia huo mlango. Akaniambia nikamtafuta tapeli aliyenipangisha ndo aje kunipa vyombo vyangu.
Usiki mjumbe.
Wewe unahusika kuyafuga haya maradhi hapa.
Nimemsaidia huyu binti. Kitendo alichofanyiwa na dalali huyu binti ni kitendo cha kinyama.
Sisi wote hapa tunakutafuta mtu mmoja wewe. Lete funguo tuingie ndani kwake. Lete funguo.
Mjumbe!
Eh?
Ngoja, kuna mambo yako sawa huku. Wewe ngoja. Mjumbe, nia kubwa ya kukimbilia kwako ili jambo tulimalize kiume.
Wananchi mimi watanielewaje?
Wale ni wanawake, ili jambo tulimalize kiume mimi na wewe. Samahani. Uko mwenyewe?
Niko mwenyewe ndio. Ulikuwa unasemaje?
Zika au unanisafirisha?
Nikuzike?
Nizike mjumbe.
Wakati ushaikosea jamii halafu mimi nikuzike kwa upuuzi wako? Hiyo haiwezekani.
Wale ni wanawake. Mjumbe, tumalizane. Pesa ipo. Pesa ipo. Pesa ipo. Pesa ipo.
Hiyo hela ipo kweli?
Tumalizane kiume, wewe nizike. Wewe hakuna kisichowezekana wala usiloweza. Kikubwa wale ni wanawake. Tumalize kiume ili swala hili.
Sawa.
Mimi nitalimaliza. Kwangu mimi hakuna linaloshindikana.
Sasa je?
Wananijua.
Mpukuchu.
Limeisha.
Mimi
Limeisha, nimekwambia limeisha.
nisikilize, na ile nyumba na mpango wa kuiuza ile.
Na huko naenda mbali.
Ako. Yule mama kwa
Kwanza tulimalizane hili kwanza.
sawa.
Maliza hili alafu masuala ya nyumba hayo mengine
Hamna shida. Wewe niamini, si unaniamini?
Mjumbe, huyo mjinga alifikiria tutamkamata, si ndio? Eh? Hapa ninachokitaka ni vyombo vyangu vyote, la sivyo tumpeleke polisi huyu. Hili sasa nalimaliza mwenyewe. Wewe limekushinda. Huyu lazima nimpeleke polisi.
Mama, mama. Embu tuwe tunajaribu kuheshimu mavazi yanaitwa suti. Hii suti imefuliwa, imenyoshwa, imeuliwa kunguni wote. Wewe unaishikashika ovyo ovyo.
Sasa mjumbe ndo umefanya nini? Ina maana umeshindwa kunitetea kabisa.
Hili jambo inatakiwa lifike hatua wewe mwenyewe uelewe kama ni mtu mzima. Sijawahi kukuibia wala kukudhulumu wala kukutapeli. Unapata wapi ujasiri wa kunisambazia sifa mbovu na sifa mbaya? Ingalikuwa sijawahi kufanya kitendo chochote kibaya. Mtu mzima. Na mimi vile vile ni mwanao. Kwa nini usinitunzie heshima kama kijana wako na kama mpangaji wako? Amekuja fulani, amekuja fulani, amekuja fulani, unasambaza sifa, unanidai na kula kwako. Mama, naomba tuheshimiane. Sawa eh?
Hivi wewe dalali, unapata wapi ujasiri wa kupandisha sauti kwangu?
Ukanifanya utapeli wangu na udhulumaji wangu ninaofanya huko nje kufanya hapa. Washakwambia umbwa haibi kwao. Walikuwa na maana. Wewe unaniongeleje hivyo?
Kingine, ulishawahi kuona wapi mtoto wa mtu akawa wa mtu mmoja? Alafu jinsi unavyowafanyia watoto wa watu, mimi kama mzazi inaniuma. Alafu nakuona unamnyemelea Bahati. Ukijichanganya tani saba itakuhusu.
Hapo ndipo tunaposhindana mimi na wewe, kwa sababu unapenda kuingilia ingilia maisha ya watu. Mama, balance shobo, mtoto wa mtu sio wa kwako. Amekufa kule, atazikwa kule, wa kwako atazidi kudunda tu, upo naye. Sawa eh? Usije ukanisababisha nikauza hii nyumba yako hii. Elimu hiyo ninayo, na uwezo huo upo. Sawa eh? Nimekwambia nimesomea udalali miaka 50 hapa nilipo. Mama, umempangisha mtu mkubwa. Mimi nilikosana na Nyerere kipindi yuko hai. Nilitaka nipangishe Ikulu na niuze, lakini akaniambia baba Kapipi, acha na nao mambo, tuongee tuyamalize. Sasa wewe endelea kujitia kimbele mbele kimbele mbele, hii nyumba nitaifanya ya ulisi na ya ukoo. Sawa eh?
Nini shida?
Kama nilivyokuambia, kama nimekuja hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Unataka vitu vyako? Unataka kuniambia kitu?
Vitu kwa sasa hivi havina msingi sana kama ile jambo ambalo nataka kukwambia. Sababu vitu utafuta. Vipi kuhusu mtoto?
Sina mtoto.
Mtoto naye, kwa sababu mimi sasa hivi naongea na wewe, mimi ni mjamzito.
Nimekusikia wewe au kuna mtu umekaa naye?
Sio tuko wawili, kuna mtu tumekaa naye.
Nisikilize. Nisikilize. Kumbe ulikuwa unanipenda eh? Ulikuwa unanitaka eh? Oh, nina mtoto wako, nina ujauzito wako. Koma! Mimi nizae na wewe? Hebu niangalie mama, niangalie, niangalie, niangalie. Niangalie, niangalie, niangalie. Au nivyo angalie vizuri zaidi. Angalia, mimi sina muda wa kuzaa na wewe na mtu yote. Hapo ulipokuja hapo nilikuta kuna mtoto yote hapo. Kama unataka vitu ingia ndani, chukua kila kitu chako. Miaka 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 nenda rudi, hawapati mtoto, hawazai. Lakini wewe tu siku moja mpaka eti oh, nina mimba, ni vitu vyako, sio shida, shida ni mtoto.
Wewe hawa wanaokaa miaka ni matasa, sio? Unanielewa? Mimi nina mbegu kibao kwenye mwili wangu, sio? Unanielewa?
Nisikize vizuri. Kudangadanga kwako kutakupa matatizo. Umedanga pabaya. Kwa kweli unaamini kama hiyo mimba ni ya kwangu mimi? Jipeleke ndani mama. Chuma kile pale.
Si kwa gesti niingie mimi? Hebu niangalie kwanza, naweza kaingia kwa gesti kwako? Siingii huko gesti kwako. Nimekuja na mambo haya mawili, chagua moja. Utalea huu ujauzito au humtaki huu mtoto? Cheka. Ukimaliza kucheka nahitaji jibu langu.
Yaani maji mara moja unanisumbua mimi, unanijambisha. Mimi Dalali Kapipi, nikwambie tu kweli. Sitishiki, sitishiwi. Mimba silei. Mimi sipo lasi kulea mtoto wala kukaa na mtoto. Lakini kama nataka huduma za kimwili mwili, choma ndani.
Sina haja na hizo huduma za kimwili mwili.
Angalia vizuri, mimi usije kunipisha pasha hasira nikakupasua.
Utanifanya nini?
Mimi nataka kukupasua.
Utanifanya nini?
Nataka kuua.
Kahaba mkubwa wewe. Nyo, mshenzi wa tabia.
Hapo ndipo ambapo unakuja kuamsha mizimu ya madalali.
Na iamke.
Unamtukana mtu mwanaume niliyekamilika mwenye ndevu na masharubu, unaniambia mimi kahaba?
Ndio, nakutukana.
Shikamoo mjumbe.
Marhaba, karibu.
Asante.
Ehe.
Samahani mjumbe, tunaweza tukakaa kidogo tukaongea?
Sawa.
Bwana mjumbe, mimi nimekuja. Kuna mdeni wangu namdai 300,000 taslimu.
Nani huyo unayomdai?
Dalali Kapipi. Mjumbe. Nahitaji msaada wako.
Toka ndani, njoo hapa, njoo njoo njoo. Njoo hapo, story jicho moja. Njoo tuelewane hapa hapa. Hapa hapa.
Uko mwenyewe.
Mwanangu unazingua. Tena unazingua haswa. Kwanza nipe hela yangu. Maana ona mambo umeshaanza kuyatabaja tagabaganya, yani sikuelewi, yani hueleweki, unaenda mbele, unarudi nyuma. Unaenda mbele, una
Haya kuhusu. Nikuleta.
Mwanangu naomba hela yangu kabla hujakamatwa. Nipe hela. Mwanangu, tusizinguane.
Ofisini unapata pesa upati?
Bwana, hela kula tu ile, sio mshahara.
Nakuuliza, ofisini unapata malipo mshahara wako wa udalali au upati? Maana umekuja unabagaja bagaja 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 na kuona takuweka kabisa.
Mwanangu unazingua.
Sio unazingua, unawezaje? Unapata wapi mamlaka ya kumkoromea bosi wako? Yaani bosi anayekuweka mjini, anayekulipa mshahara, unampokea pokea kama mtoto mdogo mtoto wako, si ndio maana yake? Au sio?
Nakwambia hivi, hii jambo aliishia hapa. Bado ngome inaendelea. Nakwambia hivi, mimi siwezi kupigwa bure. Lazima nikulipishie. Muangalie kwanza.
Humu tu.
Unapotaka kuwa na rafiki, tafuta rafiki mwenye kujielewa, sio ili mradi rafiki. Hivi mwanangu, una akili timamu kweli wewe? Mimi nakuja kutukanwa, nazalilishwa kwa vitu ambavyo havina maana. Hivi ukijiangalia ulivyo, unaweza kuwa na hadhi na dalali wewe? Mbona unanivunjia heshima?